Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo tupo katika Jumapili ya tatu ya kipindi cha Pasaka cha mwaka B, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 mstari wa 35 hadi wa 48. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, "Amani iwe kwenu." Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona mzuka. Akawaambia, "Mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone, kwa kuwa mzuka au mzimu hauna mwili wala mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo." Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, "Mna chochote cha kula?" Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, "Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunua akili zao ili kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa, atakufa na atafufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Na ninyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo Injili inaonekana kama marudio ya Injili ya Jumapili iliyopita. Hata hivyo, kuna tofauti ya waandishi. Jumapili iliyopita mwandishi alikuwa mwingine, na Jumapili hii mwandishi ni mwingine, ni Mtakatifu Luka. Mwandishi wa Injili ya Jumapili hii anataka kutufundisha mambo ambayo hatukugusa kabisa Jumapili iliyopita, endelezo wa simulizi la mitume wawili wa Emau baada ya kurudi Yerusalemu. Jambo la kwanza tunalojifunza ni salamu ya amani iwe nanyi. Salamu hii hutumiwa hasa na maaskofu wetu kama maalifu wa mitume katika maadhimisho mbalimbali kwa kusema amani kwenu, lakini pia hutumika katika jamii ya Kiyahudi kwa maneno shalom, ikiwa na maana hiyo hiyo ya amani kwako. Wafransisko wa Kapuchini, ndugu wadogo hawa, nao pia wanatumia salamu inayofanana na hiyo, japokuwa wanaongeza neno moja, wanasema amani na salama. Bila shaka ushawahi kukutana nao njiani, unawasalimu hivyo hivyo, wakusalimu amani na salama, unajibu amani na salama. Bila shaka itakuwa inatumiwa pia na watu wengine, hata na taasisi nyingine labda ambazo hatuzijui, lakini walau tunafahamu kwamba ni salamu nzuri na yenye kumtakia mwingine amani. Kwa salamu hii Yesu anatufundisha kwamba tunapokutana na wanadamu wenzetu, jirani zetu, ndugu, jamaa na rafiki, classmate au wafanyakazi wenzetu, hata wachezaji wenzetu, wanafunzi wenzetu, au hata mtu tusiyemjua, tunapaswa kuwatakia amani. Tunapaswa kuwasalimia wengine kwa salamu hii nzuri na yenye nguvu ambayo inafungua milango yetu na wengine kuruhusu kuanza kwa maongezi na kutoa au kupokea ujumbe tulioleta au tulioletewa bila hofu na mashaka. Ni aina ya kumtakia mwingine mema, na itumikapo salamu hii humwondolea mwingine shaka na hofu juu yetu. Tunaalikwa kuitumia salamu hii katika umisionari wetu na majukumu yetu. Je, wewe katika umisionari wako, katika kazi zako, katika shughuli zako, mnazoea kutumia salamu ipi? Mimi mara nyingi hutumia salamu ya Kikristo, tumsifu Yesu Kristo. Lakini ingependeza zaidi kama tungeweza kutumia salamu ambayo Yesu alitumia baada ya kufufuka, amani kwenu au amani kwako. Jambo la pili, ndugu zangu, ni kwamba Jumapili iliyopita tulisikia kuwa Yesu Aliwaonyesha wanafunzi wake mikono yake na ubavu wake, lakini Jumapili hii anaonyesha mikono na miguu. Tuliona wiki iliyopita kwamba ubavu ni ishara ya upendo kwa wengine, mikono ni ishara ya huduma kwa wengine, lakini leo tunaona miguu inamaanisha nini. Wakati Yesu anawatuma wanafunzi wake, anajua kabisa kwamba watalazimika kuondoka kutoka nyumbani ambako walikuwa wamejifungia kwenda nje kama wajumbe. Inahusisha matumizi ya miguu bila shaka, kwa maana ya kutembea au kusafiri. Yesu anaonyesha miguu yake ambayo ilitembea kwenda sehemu mbalimbali za Israeli, akihubiri ufalme wa Mungu, akiponya wagonjwa na kusamehe watu dhambi, lakini pia akijibu mahitaji ya watu wengi aliokutana nao njiani na wale waliokuja kumtafuta. Injili inatufundisha kufanya hivyo hivyo ili kuhudumia wengine. Inatubidi tutoke, inatubidi kutembea, inatubidi kusafiri, inabidi kuiacha nyumba yetu na kwenda kwingine. Na katika maisha yetu tu ya kawaida ya kila siku inabidi kutoka kwenda kazini, inabidi kutoka kwenda kanisani, inabidi kutoka kwenda shuleni, na wakati mwingine kupata huduma fulani sokoni au kwenye bucha la nyama au baharini kule ufukweni kununua samaki au kufanyaje. Kwa vyovyote vile miguu inahusika. Miguu ni muhimu sana katika kutimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu. Jumapili hii kama ishara ya mfufuka, tunalazimishwa sasa kumwiga yeye ambaye alitumia miguu yake kuhakikisha kwamba ufalme wa mbingu unahubiriwa kwa mataifa yote na kwa watu wengine wote ambao yeye alipenda kuwahubiria. Sasa yeye hayupo kimwili, sisi ndio tupo kimwili, tuna miguu. Kwa hiyo tunaalikwa sisi kuitumia miguu yetu kutembea kwenda kwa wale wote ambao hawajapata habari za Yesu na kumtangaza kama ni yule aliye hai ambaye aliteswa, akafa, akafufuka ili kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi, utumwa wa yule mwovu. Jambo lingine ambalo tunaona katika Injili ya leo ni msisitizo ya kitenzi kula. Kitenzi hiki kinatumika sana na Yesu Kristo. Ikiwa tumekuwa makini katika matukio ya Yesu akiwatokea wanafunzi wake, mara nyingi anauliza kama mitume wana chochote chakula. Ni Jumapili inatuletea habari hiyo hiyo. Anauliza mna chochote chakula? Wanampa kipande cha samaki aliyeokwa. Nani asiyependa kula hasa kipande cha samaki aliyeokwa, hatakuwa mtamu sana. Lakini Yesu alipenda kula. Yesu alikuwa na hii ishara nzuri ya kibinadamu kwamba kula ni sehemu ya sehemu yetu wanadamu, ili tuweze kuishi, ili tuweze kuwa na nguvu za kuweza kutumikia, ili tuwe na nguvu za kuweza kuwasaidia wenye kuhitaji, lakini ili tuweze kutoa huduma ya kweli kwa wengine. Lakini kula kuna maanisha pia ishara ya ushirika. Katika meza ya chakula, vifungo vya urafiki huimarika, ujasiri na kuaminiana kati ya watu huongezeka na kufukuza hasa hofu. Kama tulivyoona mara kadhaa, katika kula pamoja tunapata fursa ya kufahamiana vizuri, na hapa kila mmoja wetu anaalikwa kuwa na wakati wa chakula cha pamoja na familia, marafiki, ndugu, jamaa na wafanyakazi wenzake au wale wanaoshirikiana nao katika shughuli mbalimbali, ili kujuana vizuri na ili kuimarisha mahusiano. Vinginevyo tunaishi katika kama mizuka. Mizuka ndio huwa haikutani, mizuka ndio haikai pamoja na kula pamoja, kwa sababu mizuka haina mwili, mizuka haina mikono, haina miguu, haina mdomo kama sisi tulivyonavyo. Mizuka inakuta haiwezi kufanya yale mambo wanafanya binadamu anayeishi duniani. Hivyo tusiwe mizuka, tuwe watu, tuwe wale tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama ni kula basi tujifunze kula pamoja kwa maana ya kushirikishana. Wengine wanaweza kuondoka bila kula nyumbani, lakini akikutana na wengine ambao labda wanakula, hata kama hamu alikuwa hana nayo, anaanza akaipata hamu ya kula. Mnapokula pamoja, hata kama ulikuwa una hamu inakujia, unapata hata ile ari ya kula pamoja na unafurahia chakula. Lakini ukijikuwa unakula peke kwa peke yako tu, itafika wakati hata utakosa hata hamu ya kula, utakuwa hata ukila unakula vibaya na kadhalika. Jifunze kushirikishana na wengine. Wakati Yesu anaumega mkate au samaki, wanagundua bila mashaka yoyote kwamba ni yeye, kwamba yu hai na sio mzuka. Vivyo hivyo tunapokuwa sisi tunakula, tunashirikishana na wengine, watu wanagundua kwamba sisi ni akina nani bila kuwa na mashaka na hofu nasi. Ndio maana inabidi tujengee utamaduni wa kula pamoja. Injili pia inatutuma kama wanafunzi kuwa mashahidi wake Kristo mfufuka. Lakini kwanza Yesu anatufundisha kuwa neno lake, tuweze kulitambua neno lake, tuweze kulijua, na kufanya hivyo tutaweza kulipeleka kwa wengine.
Ili kulijua neno la Yesu Kristo inabidi kulisoma, kulielewa vizuri, na maandiko hayo Yesu anataja inabidi yaanzie kwenye Torati ya Musa, Zaburi, kwa maana ya Agano la Kale kama sehemu ya Biblia ambayo iliandikwa kabla ya yeye kuja. Kusoma kwa makini nuru na matukio iliyoandikwa kwenye Biblia, ambapo tutagundua kuwa yaliyompata Yesu Kristo yalikuwa yameandikwa na ilikuwa ni sehemu ya kutimia kwa ahadi za Mungu kwa mwanadamu. Kila mtu, kila kitu kimetabiriwa kwenye Biblia. Kila kitu kimetabiriwa au kimekuwa na kielelezo kwenye Biblia. Kifo chake na ufufuko wake ni sehemu ya mpango ulioratibiwa kwa karne nyingi sana kama sehemu ya kutimia kwa ahadi za Mungu kwa mwanadamu au kutekelezwa ahadi hizo kwa wakati mwafaka. Mpango wa upendo wa Mungu ulioelekezwa kwa wanadamu wote ni mradi ambao umejidhihirisha katika Kristo aliyejitoa kweli kweli ili kuweza kumkomboa mwanadamu, lakini katika kujitoa kwa upendo hadi mwisho na hivyo kutukomboa sisi, Yesu anatufundisha kwamba kifo sio neno la mwisho katika sentensi. Neno la mwisho katika sentensi ni ufufuko, kwa sababu yeye alikufa lakini alifufuka. Tunaitwa kuamini hilo. Jambo la mwisho ambalo nafikiri Jumapili hii inatuletea ndugu zangu ni kuishi kama mashahidi wa upendo wa Mungu ndani mwetu, tukifahamu kwamba Yesu Kristo kwa kutupenda amejitoa kwa ajili yetu hadi akafa msalabani. Hivyo basi napaswa sisi tunapoishi tumshuhudie huyo aliyejitoa kwa ajili yetu akafa msalabani lakini akafufuka. Tunamshuhudia kivipi? Kwa matendo yetu na maneno yetu. Yadhihirishe Ukristo wetu kwa maana ya upendo, huduma kwa wengine, na kama tulivyoona kushirikishana yale tulionayo kwa maana ya mapaji, kwa maana hata ya chakula, kwa maana ya mambo mengine mengi ambayo tunayo katika maisha yetu. Tuondokane na ubinafsi, tujifunze kushirikishana, kuwa pamoja na kutembea pamoja, na mwisho fika mbinguni ambako Yesu Kristo anamwahidia kila mmoja wetu ambaye ataishi kama shahidi wake na mfuasi wake hapa duniani. Kwa haya machache au mengi, basi tuseme ni mengi, na kutakia Jumapili njema na baraka tele katika maisha yako ya kitume wa kila siku, pale nyumbani, pale kazini, unapokuwa na ndugu jamaa na marafiki au katika hali yoyote ile, basi ukumbuke tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakagundua Yesu hayumo, wakiwa katika kushangaa, malaika katokea na kusemezana nao, mnayemtafuta amefufuka, hawatangulia kwenda Galilaya. Wakagundua Yesu hayumo, wakiwa katika kushangaa, malaika katokea.